Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu mtazamaji wa kipindi cha Habari Njema TV, na leo ni Jumapili nyingine ambapo Mungu ametupa kibali cha kusema nawe maneno ya uzima. Kwa majina yangu naitwa Paulo Kilian. Ni baba wa watoto watatu. Namshukuru sana mke wangu, ameniwezesha kuninyanyua. Nakushukuru sana mama hawa, najua ni mtazamaji mzuri wa Habari Njema. Barikiwe sana na watoto wangu wote hawa, Alice na Vivi.
Yeah.
Neema ya Kristo iwe juu yenu, maana nyinyi mnanitia moyo kwa ajili ya kumhubiri Kristo.
Yeah.
Karibu sana Apostle.
Yeah.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Na mimi kwa majina naitwa Nelson Bernard.
Yeah.
Ya, ni baba wa mtoto mmoja na mke mmoja.
Yeah. Yeah.
Mimi ni baba Miracle. Kwa hiyo namshukuru Mungu na mimi kwa ajili ya mama Miracle, amekuwa baraka sana.
Yeah. Yeah.
Ni jambo kweli la kumshukuru Mungu. Maana bila yeye kuwa nyuma yangu mimi si chochote. Kwa hiyo sifa zimfikie, najua na yeye huwa ni mtazamaji sana.
Kweli kweli.
Yeah.
Mama Apostle, barikiwe sana.
Yeah, kwa hiyo amebarikiwa sana kiukweli.
Yeah, amina.
Bila kusahau director Migi 24.
Hey. Aise, huyu ni mtumishi wa Kristo kabisa.
Yeah.
Aise, Migi, Mungu akubariki sana.
Migi umebarikiwa sana.
Umekuwa ni baraka sana kwa kipindi hichi, na hata watazamaji kwa kweli wa Habari Njema wanakuombea sana.
Ya, Mungu amekubariki sana bwana Migi.
Yeah, ubarikiwe sana.
Unafanya kazi nzuri sana.
Aise, ni kubwa Apostle.
Yeah.
Unajua studio hapa tunapoingia bwana tunakuta mitambo iko vizuri.
Yeah. Yeah.
Aise, ubarikiwe kwa huduma hiyo.
Mungu amekubariki sana.
Yeah.
Na tunakuombea ufike mbali sana.
Of course. Mungu atakubariki sana.
Ufike mbali sana. Yeah. Kwa hiyo ni juma jingine tena tumekutana kwa ajili ya maneno ya uzima kabisa.
Yeah.
Bwana Apostle,
Ndio.
hebu tujiulize kwamba yaani kwamba wokovu umeshuka kwa wanadamu.
Yeah.
Na aliyeshusha huo wokovu ni Mungu mwenyewe.
Yeah.
Sasa kwa nini leo hii watu wanatoka katika wokovu huo? Yaani ni kwa nini?
Okay. Hapo tujiulize hapo.
Yaani tujiulize kwamba kwa nini watu wanaingia na kutoka?
Hao wanasema kwamba wokovu ni mgumu.
Wokovu ni mgumu.
Kwamba unasikia mtaani kabisa wanasema kuokoka sio mchezo.
Kuokoka sio mgumu.
Sio mchezo kuokoka bwana. Sasa yaani labda hapo tuanzie kwa Apostle.
Sasa unajua mimi huwa najiuliza kitu kimoja kwamba kama ni wokovu kuwa mgumu, mbona mimi naona ni mwepesi?
Ndio.
Yaani mbona mimi naona ni simple? Yaani mimi naona ni simple kabisa wokovu. Sasa mtu anakwama wapi?
Unajua Apostle, labda tulizungumze kitu kimoja.
Yeah.
Watu wanaposema wokovu mzito, kwa sababu si wanaona wale watu wanaoishi kwenye wokovu.
Ndio.
Maana siku hizi kinachohubiriwa sicho kilichohalisia. Hivi unaamini kwamba mtu anamshuhudia mtu kumwambia kwamba Bwana Yesu anaokoa, Yesu anaponya na anafanya kila kitu, lakini yeye mwenyewe hajaponywa. Kwa sababu bado katika maisha anayoishi ni maisha ya dhiki kuliko hata mtu ambaye hajaokoka.
Yaani una maana kwamba kuna wahubiri wanaohubiri lakini wanahubiri kitu ambacho hawakiishi.
Au wapo. Au walikuwa wanamaanisha hapo.
Ndio kwanza najua.
Yaani hao wanahubiri kitu ambacho hawakiishi. Hivyo yani.